This program has been made possible by the partners and supporters of Mizpah House of Prayer, Nakuru, Kenya. Stay tuned and encounter God in a new way.
Let's open the book of Proverbs 13 and verse number 12. I share a few things tonight and then we shall pray. Proverbs 13. Proverbs 13 verse number 12. The Bible says, let's read all of us, 1, 2, and 3. Hope deferred makes the heart sick, but a longing fulfilled is a tree of life. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mtu amengojea kitu na wakati mtu amesubiri na kitu kikose kufanyika, maandiko yanasema ya kwamba moyo ugonjeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nataka niseme ya kwamba when you read the Bible, maandiko hutufunulia character ya watu watatu. Sasa hapa tunaona character ya watu ambao maandiko yanatuambia ni wanadamu. The Bible reveals to us the character of men in this verse, that men can become sick in their hearts. Bwana Yesu asifiwe sana. The Bible also reveals to us the character of God. The Bible also reveals to us the character of the devil. Hallelujah. Watu watatu ambao wamezungumziwa katika Biblia. Moja ni Mungu, ya pili ni sisi, ya tatu ni shetani. Mungu ili tukaweze kumfahamu, tukaweze kujua jinsi ya kuhusiana na yeye. Amen. Na pia tumefunuliwa kuhusu shetani ili tukaweze kujua jinsi ya kumshinda. Bwana Yesu asifiwe sana. And the Bible also reveals to us our nature, our character, so that we can know how to adjust and become like Christ. Hallelujah. Kwa hivyo hapa maandiko yanatuonyesha character ya mwanadamu, na character moja ya mwanadamu, nature ambayo Mungu anafunua is that they become sick when hope is deferred. Bwana Yesu asifiwe sana. Hope deferred inamaanisha ya kwamba kuna kitu ulikuwa unangojea, kuna kitu ulikuwa unasubiri, lakini hakijafika kwa wakati ambao ulikuwa umekusudia. That is what it means. Hope deferred inamaanisha ya kwamba ulikuwa na matarajio, ulikuwa na expectations ya kwamba kuna kitu kitafanyika, lakini sasa hakijafanyika. So what happens is that your heart begins to grow sick. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mtu anaweza gonjeka na akose kujua. Hallelujah. Kuna magonjwa hujificha, yanakaa ndani ya watu, baada ya muda yanachipuka. Na mtu akienda hospitali anaambiwa, uligonjeka kitambo, ni vile haukujua. Bwana Yesu asifiwe sana. And I came to realize ya kwamba katika maombezi, in prayer and in intercession, people can be sick and they don't know. Hallelujah. Watu wanaweza kuwa waligonjeka na hawajui katika maisha ya maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. That is why I'll be talking about signs of a sick heart. Hallelujah. Signs of a sick heart. Lakini hapa maandiko yanatuonyesha ya kwamba watu wanaweza gonjeka kwa sababu ya mambo fulani ambayo walikuwa wanatarajia, ambayo walikuwa wanangojea, lakini hayajafika. So when people expect and they don't see results, the end is a sick heart. Bwana Yesu asifiwe sana. Is a sick heart. What is a sick heart? A sick heart is a frustrated heart. Amen. Moyo uliogonjeka huwa unajulikana na mambo kadhaa. Moja ni frustration, ingine ni disappointment. Bwana Yesu asifiwe sana. Ingine ni restlessness. Hallelujah. Haya ni mambo ambayo huonyesha moyo uliogonjeka. When people are frustrated, when people are disappointed that they desired something, they prayed for it, they hungered for it, it did not come when they expected, then it means ya kwamba wamegonjeka, walisubiri na hawakupokea, kwa hivyo moyo ukagonjeka. May God heal us in Jesus' mighty name. Bwana ametuma niongee na watu ambao waligonjeka kitambo na pengine hawajui. Bwana Yesu asifiwe sana. In the life of intercession, katika hiyo harakati ya kufuata Mungu na kuomba mambo na kuitisha, it is possible that we ask and we pray and things don't happen when we wanted them to happen. Hallelujah. Nilikuwa najiuliza kwa nini mambo watu wakiomba huwa hayafanyiki kwa haraka. There are certain reasons why People can pray and things don't happen when they wanted them to happen. Number one is when people pray outside the will of God. Hallelujah. Watu wakiomba nje ya makusudi ya Mungu, hiyo itachelewa milele. Hallelujah. That one will be delayed forever. Because if it is not in the will of God, it will never come. Kweli si kweli? Watu wakiomba nje ya makusudi ya Mungu, kitu ambacho Mungu hajakusudia, haleluya, watasubiri hadi Yesu akuje ama wao waende. Mambo ni mangapi? Watangojea hadi Yesu akuje ama wao watangulie. Kwa sababu mambo tu ni hayo mawili peke yake. Either tutatangulia ama atatukuta. Hata anaweza tukuta tukiwa hapa saa hii. Haleluya. Yesu anaweza tukuta wakati wowote. Kwa hivyo wakati watu wameomba na sio mapenzi ya Mungu, hata waombe na style gani, haitatimia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nika realize especially kwa watu ambao wanampenda Mungu. Romans chapter 8 and verse number 28, a very powerful scripture. Maandiko yanasema hivi ya kwamba kama unapenda Mungu, shauri yako. Kwa sababu ukiomba ama utarajie kinyume na makusudi yake hautapokea. Romans 8:28. Kuna watu wanapenda Mungu hapa. Yaani kama unapenda Mungu, haleluya, jiandae kwa sababu kuna mambo utaitisha na Mungu hatakupea. Haleluya. Maandiko yanasema hivi, and we know. Somebody say we know. Paulo anasema it is obvious. Yaani kama kuna mtu hajui hii, pengine aliokoka leo na hajafundishwa bado. Anasema we know, tunajua ya kwamba all things work together for good to those who love God, to those that are called according to his. Kwa hivyo wakati unaomba na Mungu anaangalia, anaona this will not work together for your good, atakataa. Hallelujah. If you love God, he will not allow what will work against you. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine tunaitisha mambo ambayo yakifika kwetu yataleta shida, kwa sababu hayako katika makusudi ya Mungu. Ni mzazi mgani huyo ambaye mtoto akitaka kushika moto anamwambia kaenda ushike? Hata aliye kiasi gani, hata ajirushe, hata aroll kwa floor, kama ni mbaya hapewi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo atakuja kuelezewa kisha kuwa mkubwa ya kwamba hiyo ilikuwa ni moto. But for now, wacha asikie vibaya, wacha akasirike, wacha alie, wacha aseme sikuli, nimeenda kulala, wacha akalale, lakini moto hataruhusiwa kushika. Haleluya. Baba yetu, Mungu wetu, kama unampenda, wewe ni wake, na kabisa naona moyo wako unatamani makusudi yake, hata kubali kile ambacho si kizuri. Haleluya. Maandiko yanasema kuna watu wengine ambao Mungu huwaacha wafanye vile wanataka. Haleluya. Hakuna kitu kibaya kama Mungu kuacha mtu afanye kile anataka. Kuna watu Mungu huwaacha wafanye vile wanataka. Kuna watu Mungu huwaacha wafuate njia zao. Kuna watu ambao Mungu waacha wabahatishe maisha vile wanataka. Lakini kwa wewe na mimi ambaye tunampenda Mungu, haleluya, wewe ambaye umeitwa kwa ajili ya makusudi yake na una shauku na una desire ya kufanya makusudi ya Mungu, wewe yani hata uombe uroll kwa floor, haleluya, uvae gunia, utoe viatu, funge siku ngapi, Bwana atasema this one is not good for you. Haleluya. Bwana, unajua hii ni ukweli ambayo inakuwa na kauchungu, kujua ya kwamba kama kitu hakiko katika makusudi ya Mungu ati hata jibu. Haleluya. What is not in the will of God, he will not answer. Lakini nimesema kuna watu Mungu waacha wafanye vile wanataka. Hebu tupatie Warumi mlango wa kwanza. Give us chapter 1. Kuna watu ambao, and I pray that none of us will be in that category. Hallelujah. Yaani kuna watu ambao Mungu anawacha waende na njia zao, wafanye vile wanataka. Kuna watu ambao Mungu kabisa kabisa, yaani anawaachiaga waende vile wanataka, wafuate mawazo yao, wafuate tamaa zao. There are people God leaves them to their own desire. But there are certain people, because they love God, hallelujah, because they are called to his purpose, he always desires to lead them. Bwana Yesu asifiwe sana. In Romans chapter 1 and verse number, okay, it's a long, utaenda usome mstari wa 18 kuteremuka, But I want us to look at this in the book of, okay, verse 24. Yes, verse 24. Tuanzie pale. Maandiko yanasema ya kwamba kuna watu, therefore God also gave them up to uncleanness in the lust of their hearts, to dishonor their bodies among themselves, who exchanged the truth of God for the lie, and worshipped and served the creature rather than the Creator, who is blessed forever. For this reason, God gave them up to vile passions. Hallelujah. Yani kuna watu Mungu anawaachaga wafuate vile wanataka. Verse number 28 inasema hivi, and even as they did not like to retain God in their knowledge, God gave them over to a debased mind to do things which are not fitting. Yani kuna watu Mungu anawaachaga wafanye vile wanataka. Bwana Yesu asifiwe sana. I pray that there will be nobody in that category here katika jina la Yesu. Kwa sababu sisi ni wale wa kumpenda Mungu. Sisi ni wale ambao tumeitwa na makusudi yake. Haleluya. Kwa hivyo maandiko yanatuambia kwamba watu wakiomba kama ni nje ya makusudi ya Mungu hatatupea. Bwana Yesu asifiwe. 1 John chapter 5 verse 14 inasema kwamba this is our confidence that if we pray according to his will. 1 John 5:14, that he hears us and answers us. 1 John chapter 5 verse 14. Ujasiri wetu ni ya kwamba tukiomba kulingana na makusudi ya Mungu atafanya nini? Atatupatia. Kwa hivyo sababu moja ambayo majibu uchelewa ni kuomba nje ya makusudi ya Mungu. May God deliver us from praying against his will. I say may God deliver us from praying against his will. May the Holy Spirit reveal to us the will of God katika jina la Yesu. Wakati mtu anapenda Mungu na anaomba kinyume na makusudi ya Mungu na hajui, na I insist, Roho Mtakatifu atakufunulia. Hallelujah. If you insist, the Holy Spirit will speak to you. Hallelujah. May we hear that voice of the Holy Spirit. Kujua kama kitu ni makusudi ya Mungu ama si makusudi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mtu anaomba na anasema Mungu nipatie uwezo wa kwenda kuiba na nisishikwe. I mean, hiyo maombi itajibiwa kweli? Hallelujah. Yaani Mungu naomba unipe uwezo wa kwenda kuiba na leo nipige watu kama watano ngeta na nisikamatwe. Unajua nilikutana na mtu ambaye alikuwa ananiambia alikuwa mkora. Na akaniambia, pastor, wacha nikwambie, mimi hata ukiona naenda kuiba, kufanya ukora, huwa ninaomba kwanza. Hallelujah. Mwisho naenda hapa naweza kuambia ile mambo tunasikiaga tukiwa evangelism. Unasikiaga hadithi zote. Mtu anakuambia, pastor, mimi vile unaniona hivi, mimi ni mkora. Na sitaki kuongea sana, lakini mimi napenda Mungu na huwa ninaomba. Huwa ninaomba. Na hakuna siku pastor Mungu amewahi let down. Yaani nikauliza hiyo jamaa, yaani unaombaga Mungu akusaidie upige watu ngeta? Ananiambia na Mungu anakusaidia. Ananiambia si anaona ile shida niko nayo, ananielewa. Nikamwambia huyo jamaa hapana, huyo si Mungu wetu. Haleluya. Kwa sababu Mungu hawezi support mambo kama hayo. Mtu aseme amen. Mungu hawezi support ukora kama huo. Haleluya. Kwa hivyo huyo mtu kama huyo ni mapepo inamsaidia. Ni mapepo. Haleluya. Si kama tunajua mapepo yanasaidiaga watu kufanya uovu. Maandiko yanatuambia shetani aliingia Judas, akamuelekeza, akampea hekima ya vile atasaliti Yesu mwana wa Mungu. Ai. Akamwambia vile atafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna ndugu mwingine nilisikia hadithi yake, nilikuwa napewa hadithi. Haleluya. Ya kwamba alikuwa na roho ya ufunuo ya kujua mahali pesa zimefichwa. Haleluya. Alikuwa na roho ya ufunuo kujua mahali pesa, yani akiingia kwa nyumba yako, mahali umeweka pesa chini ya mattress, mahali hata mume wako mke wako hajui, huyo mtu atavuta hiyo pesa, atainusa, ataingia huko na atatoa. Haleluya. Sasa baada ya muda fulani akaulizwa, yani unajuaga aje mahali pesa iko? Akasema zikiwa karibu nitajua tu. Nitajua tu zikiwa karibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani anaweza kuangalia hivi na hivi. Hao ndio wakora wengine tuna watu kutana nao Nairobi. Yaani mtu anaangalia huyu mtu anaona huyu anaweza kuwa na kama 3,000. Huyu kumshika ngeta hiyo ni hasara. Anaangalia mwingine anaona huyu anaweza kuwa na kama 20,000. Unajua kuna watu kama hao wanasaidiwa na mapepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo sio Mungu, ni shetani anawasaidia kufanya ukora. Haleluya. Nilikuwa naambiwa na mwingine ya kwamba wanajuaga vile mtu anatembea akiwa na pesa. Kuna vile ukiwa na pesa unatembeaga. Wachana na hii pesa ya change, pesa. Yaani umeweka pesa mzuri kwa mfuko, kuna vile unatembea. Akaniambia wanajuaga.
Yaani ni kama wakiingia kwa ukora huwa wanatrainiwa, wanaelezewa. Yaani ni mapepo inawasaidia, inawafunulia. Ukiona mtu anatembea hivi ni pesa ako nayo. Ni pesa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mmoja aliniambia kwamba akiona mtu anatembea ameweka mkono kwa mfuko na hatoi, ni ishara ya kwamba kuna pesa ziko hapo ameshika. Unajua ukiwa na pesa mzuri kwa mfuko unakaaga ukiangalia kama ziko. Unakaaga ukiangalia kama ziko. Sasa wanajuaga huyu ameweka kwa mkono hivi, kuna tupesa tuko wapi? So kuna wanakuwa na njia zao. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata simu wanajuaga mahali zimewekwa. Sasa unashindwa, how do they know? Wanajuagaje? Pepo inawafunulia. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata sisi tuna Roho Mtakatifu. Haleluya. Ambaye utufunulia makusudi ya Bwana, ambaye utufunulia mahali baraka zetu ziko, ambaye utufunulia mahali ambapo kuna utajiri wetu. The Holy Spirit is the one that reveals to us the will of God. Na hata yeye ndiye utufunulia, anatuambia huyu ni mkora. Haleluya. Anatuambia huyu ni mkora. Kuna siku nilikuwa town hapa Nakuru na jamaa kanisimamisha. Kanisimamisha akaanza kunipea hadithi, hadithi, hadithi. Before nielewe kile kinaendelea, amenipea hadithi nyingi sana. Na wakati alikuwa anaongea, Roho Mtakatifu akaniambia huyu ni mkora, huyu. Sasa ni kukudanganya na kudanganya. Anakuchora tu, anakuchora. Jamaa amenipea hadithi, hadithi, hadithi. So wakati Roho Mtakatifu aliambia huyu ni mkora, nilimwambia ngoja, simama, simama hapo. Nikamwambia sasa hiyo yote unafikiri nitaingia box? Unajua jamaa alicheka, akasema wewe naona wewe ni mjanja, akaenda. Alikuwa ananizubaisha, sijui alikuwa amepanga nini. Anipea hadithi, hadithi, mwingine akuja pengine anibia. I don't know what was in his mind. Anipea hadithi, anyambie nisaidie simu nipigie, nataka nipige mahali very important. Nisaidie simu nipige. I don't know what he wanted. But the Holy Spirit told me this one is a liar. Hallelujah. Kwa hivyo Roho Mtakatifu anaweza kufunulia. Amen. Akwambie huyu si wa kuamini, si wa kuaminika. Wangapi wamejipata hapo? Yaani unaona kabisa huyu mtu anakupima. Yaani anakubeba, ile inaitwa wana, anakubeba wana. Roho wa Mungu anakuambia huyu ni kukubeba, anakubeba. Haleluya. Wangapi wamepatikana kwa simu, wanapigiwa simu, wanaambiwa kumeenda kumeenda, anatuma pesa. Wengine wanatumiwa message, wanaambiwa tuma kwa hii namba. Ukiwa na Roho Mtakatifu usitume. Haleluya. Lazima tuwe na discernment ya kujua hii ni ya wakora. Haleluya. Kwa hivyo siku hizi ukiambiwa tuma kwa hii namba, please piga kwanza, piga. Ni fulani, ninaongea na nani? Hakikisha. Haleluya. Hiyo ndio hekima ya Roho Mtakatifu. Mtu aseme amen. Somebody say a better amen. I say that the Holy Spirit is the one that reveals to us. Yeye ndio tufunulia makusudi ya Mungu. Kama kuna mambo tunasukumana nayo, kama kuna mambo una push na sio makusudi ya Mungu, I pray may the Holy Spirit reveal to you. May the Holy Spirit reveal to me. Wacha nijitangazie. Naomba Roho Mtakatifu anifunulie. Kama kuna mambo ninasukuma, ninayalazimisha na Mungu anasema hii sio mzuri. May God reveal to me and may God reveal to you. Somebody say amen. Inua mkono wako mwambie Bwana nifunulie makusudi yako. Come on, make a prayer to the Lord, reveal to me your will. Mwambie Bwana nifunulie mapenzi yako katika maisha yangu. I desire to understand. I desire to know in Jesus' mighty name. Tulipewa Roho Mtakatifu atufunulie makusudi ya Mungu. Tulipewa Roho Mtakatifu atuepushe na janga la kupotea njia. Somebody say amen. Kwa hivyo one of the reasons why prayers are not answered is because they are not in the will of God. Reason number 2, sababu ambayo maombi yanaweza kosa kujibiwa kwa haraka vile mtu anasubiri ama vile anatarajia ni kwa sababu majira hayajafika. Amen. Na kupia sababu ambazo hufanya maombi yanakosa kujibiwa kwa haraka. Na hii ndio maandiko yanasema ya kwamba yakikosa kujibiwa kwa haraka kuna udhaifu wa kugonjeka moyo. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanaweza gonjeka wasipoelewa vile Mungu hufanya kazi. Kwa hivyo maandiko yanatuambia ya kwamba watu wakiomba na majira hayajafika, basi hilo jambo halitatimia. Ecclesiastes chapter 3 verse 10. Maandiko yanasema ya kwamba he makes all things. Somebody help me. He makes all things what? Tumalizie. Beautiful in. Hallelujah. Inasema ya kwamba Mungu hufanya mambo yote yanakuwa beautiful. Give us verse number 11. We look at it. Ya kwamba yeye hufanya, yes, verse 11. He has made everything. Somebody say everything. Beautiful in its time. One more time, let's repeat. He has made everything beautiful in its time. Hallelujah. Mungu anakuwa na kalenda, anakuwa na saa, anakuwa na majira yake. Hallelujah.
Anakuwa na majira ya vile mambo yatafanyika. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hakuna kitu ambacho kinaweza harakisha majira ya Mungu. I came to realize ya kwamba hakuna speed unaweza kuwa nayo uharakishe Mungu. Hallelujah. Alikuwa Mungu kabla hatujakuja, na atakuwa Mungu hata baada yetu. Yaani hakuna kitu inaweza harakisha kalenda ya Mungu. Wakati tunaomba anointing ya divine speed, inakuwa divine speed ya kukaa chap na makusudi ya Mungu. Hallelujah. Hakuna anointing ya divine speed ya kukupeleka mbele ya Mungu. Hallelujah. Nikiwa mmoja wa wahubiri wa divine speed, hata leo tutaomba. Amen. Kwa hivyo tunapoomba divine speed, hakuna divine speed ambayo huenda mbele ya Mungu. Wewe fikiria mtu ameenda marathon hizi kukimbia, alafu amekimbia, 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 ametoka nje ya uwanja, ameenda kwa barabara, na amekimbia kabisa, ameenda na anasubiri ya kwamba akimaliza apewe taji. Haleluya. Na alienda nje ya uwanja. Bwana Yesu asifiwe sana. Alitoka nje ya vile ilikuwa imetakikana. Praise the name of the Lord. Hata aende mbio kiasi gani, kama hajaenda by the rules, hatapata kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. So God has divine times. God has divine seasons. Somebody say amen. God has seasons he has set. And if the season is not yet, remember Romans 8:28, that God makes all things work together for good. Kwa hivyo Mungu anapoangalia maisha yako, anakuwazia mema. Anapoangalia maisha yangu, ananiwazia mema. Na akiona kabisa moyo wako unampenda, basi na yeye atakaa na wewe hadi hiyo majira ifike. Yaani utakuwa unaomba kile ambacho unahisi ni presence ya Mungu peke yake. That's why there are times you pray and you feel a breakthrough. Yaani kabisa unasikia umefika mbinguni na ukarudi. Hallelujah. But after that nothing happens. Amen. Mungu anakuambia ya kwamba I am still with you. Ni vile tu season haijafika. Hallelujah. This is very very important for prayer and intercession. Kujua ya kwamba kunakuwa na majira ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kunakuwa na majira ya Mungu, kunakuwa na kalenda ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiposa nilianza kwa kusema ya kwamba kwa kalenda ya Mungu kuna mambo fulani alikuwa amepangia. Disemba kwetu ni mwisho wa mwaka. Kwa Mungu ni majira ambayo amepanga mambo fulani. Kwa hivyo wewe ni mwanzo wa mwaka ama ni katikati ama ni mwisho, majira yote ni ya Mungu. Mtu aseme amen. Bwana Yesu asifiwe sana. So there are set times. Na hakuna kitu ambacho tunaweza fanya tuharakishe hiyo. Hallelujah. Kuna mahali nilikuwa nimeenda na kuna wale ambao wanafuga kuku wanaelewa hii. Nikaona kuku zinalala nje. Na mahali zinalala nje kuna taa huwa inawashwa wakati mwenyewe anataka kutoka nje, anaangalia vitu zake hapo nje, anafanya mambo yake. Kwa hivyo siku moja nikiwa hapo nje usiku tunaongea, akasema taa ya nje iwashwe. Kuku zilikuwa zimeingia zimelala, ni kitu saa 4 saa 5 usiku. Kwa hivyo tumesimama nje tunaongea kwa compound na stima ikawashwa. Haleluya. Nikasikia jogoo huko ndani anapiga mbawa zake, anaanza kubweka. Ni kubweka ama ni kuwika? Haleluya. Jogoo ameanza kuwika na ni saa 5 usiku, kwa sababu kulikuwa giza. Haleluya. Stima imewashwa, jogoo akajua kumekucha. Haleluya. Nikasikia amepiga hiyo mabawa na umesema ni akawika. Bwana Yesu asifiwe sana. So nikiwa pale Roho Mungu akanizungumzia, akaniambia jogoo haiwezi kimbiza asubuhi. Hai. Hata ipige mabawa mara ngapi haiwezi fikisha asubuhi kama haijafika. Hallelujah. Kwa hivyo what happened to that jogoo? The heart became sick because haifunguliwi na inafikiri kumekucha kwa sababu stima ilizimwa tena kukarudi giza. Hallelujah. Kwa hivyo it must have been very confused. What is going on? Kunaendelea nini? Na sasa iko na kuku zingine za kike hapo ndani. Sasa zinauliza, wewe ndio mzee, kwani kunaendaje? Kwani leo umeuma nje? Bwana asifiwe sana. Leo umeuma nje. Kama kuna watu ambao wanaweza tukosesha makusudi ya Mungu, ni watu wa kukuharakisha ukimbie mbele ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. There are people that will push you to run ahead of God. Hallelujah. Na kama majira hayajafika unasubiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Unawaambia hapana, it is not yet time. Maandiko anasema kuna wakati Yesu alikuwa anatarajia ama anasubiri wakati wake wa kumalizia kazi aliyoitwa na Mungu. Na maandiko anasema ya kwamba Ndugu yake akamwambia, siuende ujitokeze mbele ya watu. Siuende uambie wewe ni nani. Mbona unajificha hapa? Enda uambie wewe ndiye mwana wa Mungu na ufanye kikitu, kwa sababu watu walikuwa wamekutana. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaambiwa na ndugu yake, enda uambie wewe ni nani. Yesu akamwambia, nyinyi any time is any time. But for me, somebody say, but for me, there is a time of God. Aliambia ndugu yake, nyinyi mnaweza fanya chochote wakati wowo, lakini kwangu mimi kuna majira na masaa ambayo inasubiri. Na ukisoma maandiko vizuri, maandiko yanatuambia kwamba Yesu hata hakukawia sana. Ndugu yake alitangulia akaenda kwa sherehe mahali watu walikuwa wamekutana. Naye Yesu hakukaa, alikaa kidogo naye pia akatokelezea. Lakini kile ambacho Yesu alikuwa anatufundisha ni ya kwamba there are seasons and times of God. Alikuwa anaambia ndugu yake, usinikimbize, usiniharakishe. Pia maandiko yanatuambia kwamba wakati Yesu alialikwa kwa harusi, mnakumbuka wakati Yesu alialikwa kwa harusi? Harusi ni nzuri, haleluya. Ya, ni vizuri kwenda harusi kwa sababu hata Yesu alikuwa anaenda nini? Harusi. Kwa hivyo Yesu akaenda kwa harusi na maandiko yanatuambia divai ikaisha. Haleluya. Hapa lazima tukue very careful. Wacha nihubiri kitu halafu nirudi hapo. Wakati maandiko yanasema divai iliisha, wine iliisha, tafadhali sio pombe. Ambie jirani sio pombe. Haya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ama nieleze hivi. Kuna divai mara mbili katika Biblia. Kuna divai mara ngapi? There are two types of wine. We have alcoholic wine and non-alcoholic. Now, kwa hii sherehe ambayo Yesu alikuwa ameenda, kuna uwezekano mkubwa, kuna uwezekano hiyo yenye ilikuwa imeisha ilikuwa na some alcohol kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na maandiko yanatuambia wakati iliisha, Yesu akakuja akaambiwa na mama yake, divai imefanya nini? Imeisha. Tutarudi hapo. Maandiko yanatuambia kwamba akaitisha maji, akageuza ikawa nini? Ikakuwa wine. Sasa maandiko yanatuambia wakati MC alionja na akapelekea mwenye harusi, waliulizana, kwa nini mnatupea divai mzuri saa hii? Haleluya. Wakamwambia watu upeana, wakaambia mwenye harusi, watu upeana divai ile mzuri asubuhi, asubuhi, asubuhi kabla watu wajajaa sana, wakati kuna dignitaries na wale wengine. Alafu wale huwa wanabaki kumalizia sherehe ndio wanatoleagwa ile mbaya. Kwa hivyo kwa Wayahudi kulikuwa na ile mzuri na ile mbaya. Ile mzuri ni ile ambayo haikuwa na pombe, haikuwa na alcohol. Kuna mwalimu wa biolojia hapa. Kuna ile ambayo haina alcohol content. Bwana Yesu asifiwe. Sasa maandiko yanasema wakati Yesu aliwapea hiyo wine, it was pure fine wine. Walikuwa wanatengeneza divai kutoka kwa mizabibu. Hallelujah. From grapes. Walikuwa wana squeeze grapes inatoa juice. Leo ukisqueeze maembe itatoa nini? Si itatoa juice. Ukisqueeze machungwa inatoa nini? So walikuwa wanafinya grapes inatoa juice. Kwa hivyo sasa Noah, tusiende kwa Noah. Noah aliharibu maneno. Noah akamanufacture pombe ya kwanza. Tuacha, niliwaambia mapepo yanaweza fundisha watu. Haleluya. Sasa hapo ndio pombe ya kwanza ilianza. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni tuition. Tutarudi kwa main subject. Sasa maandiko yanatuambia Yesu akapea watu divai. Na maandiko yanatuambia kwamba wakafurahi sana because it was good wine. Haleluya. Kwa hivyo hakuna vile Yesu angepea watu pombe waende nyumbani wakianguka anguka. Anaulizwa nini, anasema ni Yesu ametupea kutupea leo. Mtu anafika nyumbani anapiga bibi yake kofi. Ni nini? Yesu leo ametupea zimeshika. Hakuna kitu kama hiyo. Kwa hivyo wale watu wanasemaga Yesu alipea watu pombe, shindwe mara 100 katika jina la Yesu. Washindwe mara 1000, sema washindwe katika jina la Yesu. Wasome Biblia vizuri. Usiniulize mambo ya Timotheo na Paulo, nitakuelezea siku nyingine. Haleluya. Sasa maandiko yanatuambia kwamba Yesu akamwambia mama yake, usiniharakishe tafadhali. Usiniharaki. Kuna majira ya usitaka nianze kuonyesha miujiza kwa haraka. It is not time. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliuliza mama yake, what do I have to do with you? Mbona unanianika mbele ya watu? Mimi nimekuja tu harusi. Because Jesus was waiting for the right time. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua mzazi akiwa na mtoto ambaye ana uwezo wa kitu fulani, si hata ajivunia mbele ya watu. Yeah, kwa sababu kama mzazi ana mtoto ambaye anatengeneza stima na kumeharibika stima kwa sherehe, si hata sema in fact I have my son, he's here. He's an electrician. Where is he? James, kuja, kuja usaidie hawa watu. Hiyo ni kawaida ya mzazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu ameanguka anguka hapo na kuna nurse, kuna daktari hapo, mzazi anasimama anasema in fact my daughter is a trained nurse. Let's call her right now. Ako tu amekaa mahali pale aletwe. Kwa hivyo kawaida ya wazazi.
So mama ya Yesu akasema niko na kijana ako hapa, anafanyaga miujiza. Hallelujah. Gazi kisha kwa nyumba, anawekelea mikono, inarudi, inajaa. Hallelujah. Jesus must have done some things. Si tunakubaliana? Lazima kuna mambo Yesu alifanya. Hallelujah. Kuna mambo Yesu alifanya nyumbani. Mama yake akajua this my boy must be a special son. Amen. So I don't know what, but he must have done something. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Somebody said there are seasons of God. Somebody repeat, there are times and seasons of God. Kwa hivyo kama majira hayajafika, we need the grace to wait. Amen. Wakati majira hayajafika, kile watu wanahitaji ni neema ya kungojea. Oh, glory be to God. Hallelujah. Na ndiposa one of the things that God has to deal with when you get saved is this weakness of waiting. Hallelujah. Watu huzaliwa wakiwa na hii nature ya wanadamu ya kutosubiri. Do you know it is very hard for people to wait? Hata mimi nimeiona kwangu, it is very hard. Yaani kungojea inakuwaga ni shida hadi Mungu aanze kukufundisha patience. That's why patience is one of the fruits of the Holy Spirit. Amen. Ni tunda la Roho, patience. Amen. Patience. Yaani hapa kuna watu ambao ungeambiwa ukae mahali pamoja, yaani ukae hivi vile umekaa kutoka saa 2 asubuhi hadi 6 jioni na upewe milioni 1 usiamuke. Kuna wengi wetu hapa hatutapita hiyo mtihani. Ah, hiyo pesa itaenda. Kuna wengi wetu hapa ukiambiwa ukae mahali pamoja vile umekaa hivi for 5 hours bila kusonga, hiyo mtihani utaanguka hata kama unapewa milioni 2, because it is in our nature. Utakaa kwa hiyo kiti usikie kugeuka geuka. Yaani unasikia tu kitu nakwambia geuka geuka. Kitu tu nakwambia guza guza kiti. Guza guza kiti, guza guza kiti. Kitu nakwambia geuka, angalia nyuma. Yaani you don't want to stay there. Hallelujah. And that is why in prayer, katika maombi, God has to train you to wait there. Hallelujah. Kuna kitu inaitwa concentrating katika maombi. Yaani unaingia katika maombi na una concentrate katika maombi kwa lisaa masaa mawili ama zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. One of the things that God has to help us is to know how to stay in the presence of God. Hallelujah. Na ndio ujue kabisa watu wana shida ya kungojea, enda mahali kuna laini. Yeah. Enda mahali watu wamepiga nini? Ndiye utajua kuna kuwa na hiyo kitu ya kutosubiri. Sio kama umeenda mahali kwa laini, you have been there for 1 hour. Alafu mtu tu anakuja tu saa hii, ameingia tu saa hii. Ameingia hata hajui mlikuja saa ngapi. Ameingia tu saa hizi. Anaangalia angalia laini kule imefika. Anakuguzaguza, nikuulize nyinyi wote mnaenda hiyo side nyinyi wote. Anaanza na wewe hata wewe ufanye kazi hapo. Anaanza kukuuliza na hii shida yangu nafikiri mimi ni wa laini ama mimi ndavukishwa. Yaani anaanza kukuuliza maswali because it is a problem of waiting, patience. Bwana asifiwe sana. Kuna watu wana shida ya kusubiri, ya kungojea. Hata nyinyi najua hapa wengi wetu na hiyo shida ya kusubiri. Unajipata kwa laini, unaanza kucalculate, nitavuka aje hii laini bila kukosea Mungu. Unaanza kupiga mahesabu, nitaruka aje hawa watu bila kufanya dhambi. Unaanza kucalculate, Roho Mtakatifu akupea ufunuo kwa sababu hautaki kusubiri. Bwana Yesu asifiwe sana. So sometimes I sit and I say, oh Lord, teach us patience. Kwa sababu kuna watu ulikuta pale mbele yako wana haraka kukuliko. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani unaanza kupiga mahesabu kwanza, kama hapa Huduma Center hapa. Hallelujah. Unafika pale unaona soja anaongelesha watu. Unaona anakuja anaongelesha watu, unasema oh Bwana, naomba locate me. Father, locate me. May he come to me. May he speak to me. Unaona soja anakuja, soja anakuja, soja anakuja, anakuja, anakuangalia anakupita, unamsimamisha, please niongeleshe. Kwa sababu unataka nafasi ya kuruki. Juu unaona kuna watu wanaangalia shida yake, anaambia wewe ingia, na wewe shida yako ingia. Sasa ile mbaya ndio ujue your heart can be sick. Unamsubiri anafika, anaangalia, anakwambia ah, mko wengi hapa, wewe subiri. That's when you know you can be frustrated. Hallelujah. Ndio maana ukiona Mungu anatoa ushuhuda anasema kwamba when hope is deferred, the heart grows sick. Anatufunulia udhaifu wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo watu wanaposubiri, amen, na wakose kupokea, ni kwa sababu majira pengine hayajafika. May God help us in Jesus' mighty name. May we not go ahead of God. I said may we not run before God. Katika jina la Yesu. Na ndiposa hata shetani hujaribu sana kukimbia mbele ya Mungu, lakini haiwezekani. It is not possible to run ahead of God. Wakati wa COVID, what was COVID? COVID was an attempt of Satan to run ahead of God.
And bring what the Bible says in the book of Revelation. Bring the war that is supposed to happen when the rapture has already happened. Yaani kuna mambo mengi ambayo shetani alikuwa anapanga, lakini Mungu akakataa because the time was not yet. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mambo dunia hii, hata dunia hii ikiharibika kiasi gani, there are things that will never happen until the church has been raptured. Kuna kiasi fulani ya uovu, ama niseme kuna level fulani ya uovu ambao hauwezi ingia dunia hii kanisa likuwa hapa. Bwana asifiwe. Ukisema kitabu cha Ufunuo unaona ya kwamba kanisa likiondoka tu hivi immediately when the church leaves, kunaingia kitu inaitwa tribulation. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani mateso ambayo hayajaonekana hapa duniani, shida ambazo hazijaonekana hapa duniani, kunaingia plagues mbaya kuliko zile za Misri. Read your Bible. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo hata shetani hujaribu kukimbia mbele ya Mungu, lakini anaambiwa rudi, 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 there's a calendar. Somebody say there's a calendar. Somebody say there is a calendar. Say there's a calendar for my life. Sema kuna calendar ya maisha yangu. Kuna calendar destiny yangu. Inua mkono wako sema kuna calendar. Oh, we are making a confession. Somebody say there's a calendar for my destiny. There is a calendar for my life. And I declare today, I shall walk in the seasons of God. Sema nitatembea katika majira ya Bwana katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Praise be to the name of the Lord. So people can pray. People can desire. They can wait. And they may not receive because the seasons have not come. May God give us a grace of waiting in Jesus' mighty name. I repeat one more time. May God give us a grace of waiting katika jina la Yesu. Si Bwana atupatie uwezo wa kungojea katika jina la Yesu. Isaiah 46 and verse number 10. Isaiah chapter 46 and verse number 10. The book of Isaiah 46 and verse number 10. Isaiah 46. We are reading verse number 10. Isaiah 46 and verse number 10. Are you there? If you can sit on the board, somebody say amen. Kama unaiona kwa ubao sema amen. Isaiah 46 verse 10. Let's read all of us together. 1, 2, 3. Let's read. Declaring the end from the beginning and from ancient times, things that are not yet done, saying, my counsel shall stand and I will do all my pleasure. Hata ukiona ni kama haifanyiki, remember the counsel of the Lord shall stand. Somebody say amen. I say the counsel of the Lord shall stand. Counsel ya Mungu kuhusu maisha yako lazima isimame. Mtu aseme amen. The counsel of the Lord shall stand. That is why katika maombi mara kwa mara lazima utangaze, the will of God will stand. The counsel of God will stand. The desire of God will stand upon my life. Yesu akaambia wale mitume waombe in Luke chapter 11 verse number 2. Akawaambia, when you pray, pray like this. Let your will be done here on earth as it is in heaven. Hallelujah. Praise the name of the Lord. If you are going to pray, if you are going to see the face of God, if you are going to intercede, lazima tuelewe haya mambo vile Mungu fanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba ako na majira. So could it be that some of us, the frustration you are feeling inside, it is because the time has not come? Bwana amenituma nikwambie ya kwamba wait for the appointed time. Somebody say amen. Nimekuja kurudia tena, wait for the appointed time. Can you turn to somebody, tell him or her, wait for the appointed time. Kama ongee vizuri, ugeukia mwingine mwambie wait for the appointed time. Geukia mwingine mwambie there is an appointed time for you. Mwambie tena there is an appointed time for you. Hallelujah. In the book of Acts, chapter number 1 and verse number 6. Acts chapter 1, verse number 6. There is an appointed time. Hallelujah. Kuna majira ambayo Mungu huwa ameweka. Maandiko yanasema ya kwamba therefore when they had come together, Yesu akakaribu kupaa kuwaondokea. They asked him and said, Lord, will you at this time restore the kingdom of Israel? Kuna swali waliuliza Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Wakamuuliza swali na verse number 7 Yesu akawajibu akawaambia nini? Aliwaambia hivi, he said to them, it is not for you to know times or seasons which the Father has put in his own authority.
Yesu alikuwa anawaambia kwamba kuna mambo mengine ambayo Mungu hata atufunulia, ni yake. Kwa mfano, kurudi kwa Yesu. There are things that God has set in his own authority. Ndiposa maandiko yanasema katika Deuteronomy 29:29 that the things that have been revealed belong to us and our children, but the things not yet revealed belong to God. Somebody say amen. Hallelujah. Deuteronomy 29:29. Yale mambo tumefunuliwa ni ye. Usiende pale, just stick here. The things that have been revealed belong to us and our children. But kuna mambo mengine ni ya Mungu. Kwa hivyo kama Mungu hajakufunulia wewe subiri. Hallelujah. Kama hajakufunulia wewe ngojea. Praise the name of the Lord. In the book of Acts chapter 2 and verse number 1. Acts chapter 2, there is an appointed time. And I want to say this, when the time comes, nothing can stop it. Oh, glory be to God. Kwa watu ambao wamesubiri Mungu majira yakifika, oh, glory to God. There must be a testimony. There must be a change. Let us read all of us together. 1, 2, 3, let's read. When the day of Pentecost had fully come, they were all with one accord in one place. Biblia inasema wakati siku ya Pentecost ilifika kabisa, ilitimia kabisa. Yani it had fully come. Hallelujah. Pentecost was a feast that the Jews used to celebrate. Hallelujah. Sasa maandiko yanasema kwamba when it had fully come, wakati sasa imeshika, maandiko yanasema at that time the Holy Ghost came upon the disciples. Amen. Kwa hivyo Mungu alikuwa anasubiri during that feast when it fully comes that something may happen. Hata nataka nikwambie ya kwamba when your set time is fully come, something must happen in Jesus' mighty name. I repeat one more time. When your set time has fully come, God will visit you. I repeat one more time. When your set time has fully come, God will surely visit you. But you need to be found in the upper room waiting. Hallelujah. Yesu aliwaambia msubiri ahadi ya baba yangu. Hakuwaambia ni lini. Ui, hakuwaambia. Kuna siku Mungu hatakwambia ni lini. Hallelujah. Kuna siku Mungu atangoja aone, apime kusubiri kwako. Hata kuambia tarehe, hata kuambia siku. This thing really troubles my heart. Yani inafanyanga nasikia ati hautajua siku ya kutembelewa ni gani. May God find us at the right place, at the right time of our visitation. Amen. Yani hautajua ni lini. Jesus. You don't know. So God keeps you pending, praying, fasting. Unamaliza hii, unaanza fasting nyingine. Hakuji na hakuambii anakuja lini, ananyamaza. Waits for you to add another fasting. And that fasting you declare this time, oh, shakaya. Hey, unapiga kelele. But God is just watching you. Anasema, this is very good. You are learning how to pray. Amen. For future days. Bwana anakuangalia anaona ya kwamba oh, hallelujah, unaonyesha upendo wako kwake. But it will not make him come sooner. Hallelujah. Si muni encourage kwa sababu nawaambia ukweli. Hallelujah. Yaani unatangaza kabisa kabisa, unasema after 3 days. Hallelujah. That is why you need to be very wise. Bwana Yesu asifiwe sana. Because when a man of God declares over your life, declares at the pulpit, he is speaking to all of us. Hallelujah. But there are certain people that God is dealing with. Sawa, tuachane na hiyo. Tuachane na hiyo. Hallelujah. Hiyo ni siri ya wachungaji na Mungu. Amen. That God may be speaking to all of us, saying tomorrow at this time, at this hour, Isaac will come. But it is not your Isaac. Ni Isaac wa jirani. Kwa sababu huyo jirani amesubiri, Isaac wake amefi. Sasa wewe hata hujaanza kusubiri, unapokea Isaac. Kwa nini? Sasa hiyo ni mahesabu ya kiroho. Hallelujah. So we need to know the time and the season. Mtu aseme amen. Usipokee Isaac wa wenyewe. Ambia jirani usipokee Isaac wa wenyewe. Mwambie usichukue Isaac wangu. Mwambie nimengojea miaka 25. Abraham had waited for 25 years to receive Isaac. Hallelujah. Bwana asifiwe. Alafu sasa tu mtu tu ametoka kule ametoka. Anakuja anasema hata mimi nataka kuchukua Isaac. Ai. Isaac saa zingine wanakawiaga. Amen. That's why sometimes you see God visiting some people in a very special way in a service. And you wonder, God, why, what about me? Mungu anakuambia huyu haujui story yake, haujui kule ametoka, haujui yale amepitia afike hapo. Kuna wengine ambao Walikuwa na opportunity 1000 ya kubackslide, lakini walikataa, wakasubiri Mungu. Sasa majira imefika, si lazima Mungu awashukie kwa njia special. Lazima awaguze walie kidogo. Amen. Hata saa zingine waanguke, wasikie power yake, wajue ameshuka. Hallelujah. Na wakiwa hapa chini waanze kuona visions, malaika. We have been in services like this where people see angels and a lot of things because their time has come. Somebody say amen. Majira yake imefika. Kuna mtu ambaye alipelekwa mbinguni na okay. Katika maono hayo Yesu, you know that Jesus visits people. Hallelujah. Kuna watu ambao wamekuwa privileged kutembelewa na Yesu na wakaonyeshwa mambo kadhaa. Kwa hivyo huyu dada alionyeshwa maono na Yesu. Na katika hayo maono Yesu alikuwa anamfunulia vile yeye hudeal na watu. Amen. Na huyo dada akaonyeshwa, ameingia katika maono, akaona Yesu amemchukua na Yesu akampeleka katika ulimwengu wa kiroho, akaenda kwa boma fulani. Akaingia kwa hiyo boma. Sasa wako na huyu dada. They entered that house. Na wakapata kuna mtu alikuwa anaomba pale. That person was praying. Yesu akaingia, akamwangalia, lakini hakusema kitu na hakumkaribia. Akasimama pale, akamwangalia na akatoka akaenda. Wakati walikuwa wanatoka, huyo dada akaona huyo mwenye alikuwa anaomba amejawa na furaha na akaanza kushukuru. Haleluya. Wakatoka pale wakaenda nyumba ingine. Listen carefully. Wakaenda nyumba ingine wakapata kuna mtu alikuwa anaomba, kuna kitu alikuwa anaombea. Yesu akafika pale na akamkaribia zaidi. Akasimama karibu na yeye, karibu sana. Lakini hakumguza na hakusema nini? Hakusema kitu. Na wakati Yesu alisimama hapo karibu na yeye, huyo mtu akaanza kufurahi, akaanza kushukuru, akaanza kuabudu. Haleluya. Wakatoka pale, akapelekwa another house. Akaonyeshwa mtu alikuwa anaomba. Huyo Yesu akamkaribia, na instead of doing what he did with the rest, just watching and observing, Yesu akamwekelea mkono. Amen. Wakati alimguza akamwekelea mkono, huyo mtu akafurahi, akatabasamu, akajawa na uwepo wa Bwana, akaanza kushukuru. Wakatoka pale, akapelekwa nyumba nyingine, akaonyeshwa somebody else praying. Yesu akafika pale akamkaribia, na hakumwekelea tu mikono, alimuinua akamkumbatia. Hallelujah. Listen carefully. Jesus hugged that person. Akamhug sana na akamshikilia sana. Alafu akamwachilia. Huyo mtu akafurahi, akainua mikono. Yesu akaondoka. The lady went back to her bed. Yesu akiwa anataka kumwacha kuondoka, akamuuliza Yesu, tafadhali kabla hujaenda, I have one question. Why did you do different things to these people? Na kwa nini huyo wa mwisho? Yaani ni kama alikuwa anahurumia wale wengine. Mbona huyu ulimuhug hadi ukakaa sana na yeye, hadi hata mimi nikabaki hapo nimezubaa. Yaani hata mimi hujanihug. Huyu mbona umemuhug? Yesu akamwambia ya kwamba all these people are praying, but God knows what they need. Hallelujah. And some of them, kama huyo wa mwisho, they were really discouraged, so frustrated. The only thing that they needed at that time was a hug from the Lord. Amen. Yesu akamwambia, ona yule wa kwanza nilisimama tu kwa umbali, akahisi uwepo wangu akatosheka. Amen. Kuna mwingine ambaye lazima nisimame karibu na yeye hivi, asikie niko hapo, ndio aendelee na maisha. Yesu akamwambia kuna wengine ambao lazima niwaguze wasikie nimewaguza kabisa, ili waendelee na maisha yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuna wengine lazima niwakumbatie kwa sababu wana majeraha. Wengine yani huyo mtu amebakisha kidogo hivi aanguke arudi nyuma. Yaani kuna watu Yesu lazima akumbatie. Na akamwambia hata wewe nimekuguza kweli? Si nimekupeleka tu ukaona? Si hata wewe hiyo imekutosha? Na Yesu akaenda. So that lady learned something. Hallelujah. Kuna wakati ukiona Mungu anakumbatia watu saa nyingine hata kwa ibada, yeye ndiye anajua mahali wako. Hallelujah. Ukiona wakati mwingine Mungu anakuhubiria tu hivi ama anakunenea kupitia mahubiri na hiyo imekutosha, believe imekutosha. Kuna wengine lazima Mungu afanye kitu ingine awa. God knows what we need. He knows where we are. There are people that are waited for too long. There are people that are so discouraged. They are so disappointed. Jesus has to touch them. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo usikuwe unauliza mbona mimi siguzwi kama wengine kwa ibada? Mbona mimi sipewi neno la unabii? Mbona mimi? God knows where those people are going. Na anajua kule wametoka. Bwana Yesu asifiwe sana. So I'm saying sometimes it happens like that. Bwana Yesu asifiwe sana. May God give us the capacity to wait.
To wait for our season. Na sikuwapia ujumbe wangu. My message is waiting on God in prayer. Nilisahau. Waiting on God in prayer. Praise the name of the Lord. Waiting on God in prayer. May we wait on God in prayer. Wale walikuwa wanaandika sasa, andika hiyo title hapo. Tulianza tu kama tumeendelea. But may we wait on God in prayer. We need the capacity to wait on God in prayer. Finally, what are the signs of a sick person? Mtu ambaye amegonjeka. How can you know? What are the symptoms? Symptom number 1. Wale tunaandika. Abandoned prayers. When people become frustrated, they can abandon their desire. Hallelujah. Kuna watu Mungu ametuma niwaambie hapa leo. Please, go back to that prayer. Go back. Si kwamba alishindwa. No. He is waiting for the appointed time. So you prayed, you gave up, ukasema, wacha ikae. Liwe liwalo. There are people you have to go back to your prayer item. You have to go back to that item. Mungu anasema rudi hapo. One day we were in a meeting somewhere and God spoke to me. And I was in a meeting somewhere. I was not the preacher. I was not ministering. Tulikuwa tumekaa na mtu kwa ibada. And the Lord spoke to me. Akaniambia, tell this person to go back to the prayer item that alikuwa anaomba, because the time has come for me to visit, but ameacha hiyo desire. So it was very tough because umekaa na mtu hamjuani, utamwambia nini? Bwana Yesu asifiwe sana. So I told God, I will not tell this person until you reveal to me what it is. Nifunulie ni nini? Because how will this person know that it is you? So God spoke to me and told me the exact prayer item. So I went to the person confidently. Nikamwambia, excuse me, yes. Na nikasema, lakini nikamwambia, God has spoken to me. 1, 2, 3. This is what you are praying for, but you stop praying about it. God is saying the time has come, but you are not in the upper room. Hallelujah. That person was shocked. Alishtuka, akaruka. What? Nani amekwambia? Nikamwambia, ni Mungu ameniambia. Because there are things that are deep in your heart that only God knows. Amen. Kuna mambo yako ndani ya moyo wako na Mungu akiyafunua yanashtua. Kwa hivyo alishtuka. But the message was just simple. God is saying now, go back to praying about that matter. Because now, not that he did not hear you, he heard you. But the time has come now. Somebody say amen. The time has come now. May God give us the grace. May we continue to push that prayer until the appointed time. May you not give up when you are almost there. There are people who give up when they are almost there. Yaani uko karibu na muujiza wako but you give up. May God give us the grace to continue pushing. Maandiko yanasema kwamba Habakkuk chapter 2 and verse number 1 and verse number 2, verse number 3, verse number 4. Yes, verse number 1, 2, 3. The Bible says that write the vision, make it plain on tablets, because it is for an appointed time. Verse number 2. Inasema ya kwamba I stood my watch. Yes. Now verse 3 inasema kwamba akaambiwa na Mungu, write the vision, make it plain on tablets, that he may run who reads it. Why? Verse number 3. For the vision is yet for an appointed time. Somebody say appointed time. Somebody say appointed time. When I read about this, I realized ya kwamba God can be speaking to you as though it is today, today. Because he is the same yesterday, today, and forever. Mungu anaweza kuambia kitu ni kama ni kesho, yani ni kama ni leo, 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 lakini miaka 10. Yes, that is God. Because one day is like 1,000 years. Hakuna mtu ameishi miaka 1000. Pastor, kuna mtu ameishi miaka 1000. Alifika 900 and what? One day is like 1,000. So God can be telling you something. Mtumishi akwambie na Mungu anasema, but it's for 5 years. It is still a prophetic word. Mtu aseme amen. But what we need is discernment to know the right time. And there are times that God will be very clear that this is the hour. Bwana Yesu asifiwe sana. This is the month. This is the year. Kuna wakati Mungu atakuwa very direct. Na Mungu fanya haya mambo yote wapendwa ili tukae tukimtegemea. Kwa sababu you don't know the next step. You don't know what next. Kwa hivyo unakaaga ukiwa umemshikilia. Unakaaga ukimfuata. Unakaaga ukiwa umedepend because you are not sure where you are going. Bwana Yesu asifiwe sana. Tungekuwa tunajua kabisa kule tunaenda, tungeacha Mungu zamani. But because God in his wisdom knows that tusirudi huko. Lakini maandiko yanatuambia kwamba Mungu akaambia Adam na Eve, msiguze hii mti. It is called the tree of the knowledge of good and evil.
Amen. Haleluya, msiguze hii kitu. It is enough for you to know that I love you. I am here for you. And the instruction I've given you, that is enough. But the tree of knowledge of good, wachana hiyo kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo Mungu alituonya zamani kwamba kuna knowledge nyingine watu wakipata itawasumbua. Bwana Yesu asifiwe sana. God only wanted man to know good, not evil. Good only. When man ate the fruit, discovered there is good and there is evil. He only had one option to choose, but now he had two. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo kuna mambo mengine Mungu hatakwambia kabisa kabisa, ili ukae ukifuata, ukae. Wale ambao wameenda game drive wanaweza elewa kidogo. Ukienda huko kwa msitu ni simba na buffalo, hakuna wanadamu huko ambao wanakukaribisha. Ukienda kwa msitu huko kwa game park, mahali ambapo nyoka anaweza tokea wakati wowote, na si nyoka hawa watoto, kitu kinaweza tokea pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ukiwa hapo unategemeaga nani? Guide, anaitwa guide. How ma guide ndio unategemea. Akikwambia shuka unashuka. Akikwambia panda unapanda. Maana chochote chaweza fanya nini? Na ukijifanya mjuaji utapambana na ndovu huko ndani. Sasa tunaona hizo mavideo wazungu wengine wanajifanya wajuaji. Anashuka na kakamera, anafuata ndovu hadi kwa msitu. Anaambiwa rudi, anasema just one shot, just one shot. Akiwa pale twiga zinatokea zikirusha mateke. Sasa ni kukimbia na kamera. Bwana asifiwe sana. May we not be clever than God. May we not be wiser than him. He is a tour guide. He is the best guide. He is our destiny guide. Somebody say amen. If he tells you wait, you wait. If he tells you go, you go. Ndiposa kuna mataifa ambayo yana street light. Wachana huku kwetu. Street light ambazo zinafanya kazi. Wacha hizi zimewekwa tu zionekane. Zinafanya ka? Kuna green light, kuna red light, na hiyo nyingine ni gani? Amber. Hallelujah. Naona kuna watu wanauliza amber. Amber ndio nini? Tutakuelezea baadaye. Those are street lights. Hallelujah. Na ziko na maana. Na ukivunja kuna sheria. Kuna cameras kila mahali. If you go when you're not supposed to go, unapata na receipt mbele, umeandikiwa fine. Praise the name of the Lord. May we not be fined in the realm of the spirit. Nasema tusipigwe fine kwa sababu tulikimbia, kwa sababu tulienda kabla ya wakati, katika jina la Yesu. So one of the signs of a sick heart is abandoned prayers. Tumalizie andika number 2. The other sign is bitterness when others are celebrating. Yeah. Wakati wengine wanasherehekea miujiza, hiyo kitu uliombea haijafika, mwingine amepokea, ukisikia unasikia uchungu. When there is sorrow, when others are celebrating certain things. Watu wakisherehekea muujiza huu hauna shida, na ile hauna shida, lakini kuna ile wakicelebrate na kuumaga kwa sababu ulisubiri haikukuja. Haleluya. Ukisikia mtu anasema Bwana asifiwe sana, haleluya kanisa, mimi nilikuwa nasubiri Bwana kwa sababu ya kazi na Bwana amekuja, hata sikuomba sana siku tatu, nikaipigiwa simu nikaitwa, haleluya Bwana asifiwe. Unashinda watu wanatoa kazi wapi? Hey. Hey. Yaani karibu inua mkono uulize excuse me. Syllabus ni ile moja ama ni tofauti? Yaani unasikia huko ndani, hapana, haiwezi kuwa ukweli. Bwana, kwa sababu wewe umeomba, baada ya kuomba umeingia department zote za kuserve, umekuwa usher, umeingia praise and worship, kote uone mahali Mungu anaweza kutana na wewe. Afungue mlango ya kazi na ifunguki. Ai. Bwana Yesu asifiwe sana. No, it's good to know, hallelujah, how God works. Amen. Unaweza ona watu wana testify, wanasema hallelujah, Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa tu kwa nyumba yangu, hata nilikuwa na watch ibada live, nikapigiwa tu simu nikaitiwa gari. Hallelujah. Wewe ulikuwa kwa ground, sio live. Wewe ulikuwa hapa. Baba, katika jina la Yesu, hata wewe unajua. Kwa hivyo watu ukisikia unaumwa na testimony za wengine, you need to change your prayer. Lord, heal my heart. Lord, heal my heart. Sijui kama naona sasa nimefikia watu. He, hiyo ingine yote sikufika. Sasa ndio nimefikia watu. Hiyo ingine yote ilikuwa ya watu wa online. When you become offended, na ya tatu, bitterness towards God.
and men of God, ama servants of God. Wakati umekuwa bitter towards God. Na number 2, kuharibu maneno, pia umekasirikia watumishi wa Mungu. Kwa sababu unasema Mungu na watumishi wake waliungana pamoja wakudanganye. Ndiposa Hana aliambia Eli, please, man of God, don't lie to me. Yeah. I mean, that was the woman who Elisha alimwambia ya kwamba atapata mtoto. You remember that woman in 2 Kings? Aliambia Elisha, man of God, don't lie to me. Because that woman had prayed and waited. Ikafika mahali akaambia na bwana yake, tuchape tu kazi ya Mungu. Tuchape job ya Mungu. Tuchape tu job ya Mungu. Kwa hivyo waliundia Elisha mahali pa kukaa na hawakumuitisha chochote. Hawakumwambia pray for us. Waliachana hiyo maombi zamani. Kwa sababu walikuwa na utajiri, walikuwa na wafanyikazi, but they have no child. So that prayer they had stopped. Hallelujah. Man of God Elisha ana mafuta, mafuta, sema anointing. Inatiririka, lakini hawawezi itisha mtoto. Hiyo waliachana nayo. So when the man of God asked the servant, what can I do for this couple? I mean, they have been so kind to me. What can I do for them? It was God, not Elisha. God was seeking for an opportunity to answer that prayer. The season had come. Oh, hallelujah. Maandiko yanatuambia ya kwamba servant akaambia Elisha, they are wonderful people, but they have no child. Oh, let's bless them with a child. Muite mama. Mama akaitwa, please. Akaambia Elisha, man of God, mimi sitaki mtoto. Kwa hivyo usinisisimue, usini excite bure hapa. Nianguke anguke ni roll hapa tu alafu hakuna kitu. Man of God, tafadhali usiniletee shida. Usiamushe kitu ambacho kilikufa. Hiyo prayer tuliachana nayo. Man of God akamwambia hapana, mtapata mtoto. Now let me tell you why God had to wait for Elisha to come. That woman got a child. The child later died. Hallelujah. Only Elisha had the anointing to resurrect that child. Sasa umeona kwa nini Elisha kwa kwanza angefika? Ndio mtoto akikuja, muujiza ukikuja, ukiuawa utafufuliwa. So God was waiting for a man who has an anointing to come in their house so that when the devil does what he had planned, because God saw that the devil is after this couple. Bwana Yesu asifiwe sana. Na akaona kabisa that what the devil is against is a child. Because they were good people, wealth, but no heir. Shetani alikuwa amesema mtakaa hivyo, no heir, hamutapata mrithi. Bwana asifiwe. So God knew to counter, hey, somebody said the wisdom of God. To counter the agenda of Satan. Aye. Let the man of God come first so that he can bring the child. And if the child dies, the same man of God will come back and resurrect the child. Mtu aseme amen. Ai, hallelujah. Glory be to God. Mungu alikuwa ameona kwamba wakipata mtoto peke yao bila contact na Elisha, if the child died, nobody will resurrect the boy. So God in his wisdom, ai, sema wisdom ya Mungu. Hiyo ni wisdom ambayo inakuwa imefichika. Mungu anaangalia, if I bring this now, in my wisdom there will be trouble. Let me wait for 1-2 more seasons to come. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. How many knew COVID would come? Wangapi walijua COVID itakuja? Ni kitu ilipigwa watu na butwa. Praise the name of the Lord. But there are people, God gave some instructions. They did not know there will be COVID. Akawapea instructions. Wakafuata, alafu wanagutuka, haya, kumbe Mungu alikuwa ameona COVID. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. May we receive the grace to wait for the right season. May we trust the wisdom of God in Jesus' mighty name. Hallelujah. Signs of a sick heart, abandoned prayers. Signs of a sick heart, sorrow, offense when others are celebrating. Signs of a sick heart is bitterness towards God and towards servants of God. Bwana Yesu asifiwe sana. May God help us. May God heal our hearts. The things you are praying that God waited for the right season, may you go back to praying about it. Katika jina la Yesu.
As you wait on God in prayer, amen, He will come. Somebody say He will come. Somebody say He will come. One more time, let's say He will come. Turn to somebody, tell them that God will come. Mwambie Bwana anakuja. Bwana hachelewi. He will come. Glory be to the name of the Lord. Finally, the Bible says in the book of Psalms that as you wait on the Lord, tunaposubiri Mungu, what does He do to keep us there? What does God do to help us? Mungu fanya nini ili atusaidie? There are things that God does while we are waiting. There are things that God does just to keep you holding, just to keep you waiting. Kukusaidia usichoke, kukusaidia usikate tamaa. There are things that God will do in your life. Psalms 27 verse 13. Psalms 27, tumalize na hiyo verse number 13. Psalms 27 verse number 13. Glory be to God. Psalms 27 and verse number 13. The Bible says, I would have lost heart unless I had believed that I will see the goodness of the Lord in the land of the living. Hallelujah. I would have lost heart unless I had believed that I will see the goodness of the Lord in the land of the living. Somebody say, I will see the goodness of the Lord in the land of the living. One more time, declare, I will see the goodness of the Lord in the land of the living. Verse number 14, the Bible says, wait on the Lord, be of good courage, and he shall strengthen your heart. Wait, I say, on the Lord. Help me to preach to somebody this verse. Mgeukie tu na mwambie vile inasema. Geukia mtu mwambie hii, mwambie tu vile inasema. We musome. Read to somebody. Yeah. Na ukiona hajasikia vizuri mwambie wait I say. Wait I say ni mtu ambaye pengine hajasikia. Wait I say. Can we stand on our feet? Hallelujah. Glory be to God. God is teaching us to wait. God is teaching us patience, to wait upon him in prayer. Hey, amen. Glory be to Jesus. Wakati mambo yanaonekana hayafanyiki, we need to wait. Amen. Tunahitaji kusubiri. Why are waiters called waiters? Because they wait on you. Waiters wanaitagwa waiters kwa sababu kazi yao ni kufanya nini? Kungojea. Yaani anasimama tu hivi, anasubiri ufanye umuite. Anasubiri, anangojea umalize kukula, atoe sahani. Hao ni waiters because they wait. So we are told to wait. Kwa hivyo ni kama Bwana anasema tukue waiters. I think ndivyo anasema. We need to be waiters. Kama hujafanya kazi ya hoteli hauwezi elewa waiters. Lakini kama umefanya utaelewa hii ujumbe ni yako. That you need ability to wait. Amen. Waiter atangojea watu wakule, wamalize, waende nyumbani, wafike, waoge, walale na bado tu wako pale, anasubiri wengine waingie. Waiters. Sometimes I look at waiters and I wonder, where do they receive that grace? Do you know it is a grace? Umewahi jiuliza hiyo swali? Kufanya kazi kwa hoteli kama waiter, it is a grace, I tell you. It's a grace that we need to, ama niseme it's something we need to learn from. We need to learn from that and see it in the dimension of God. Ya kwamba tunahitaji hiyo stamina. I've met some waiters, they tell me that they don't even, sometimes I just ask them, how is your schedule? Wananiambia wengine, they don't sit down from morning to evening. Can you imagine? They are always on toe because mdosi ameweka CCTV. Ukiketi unapigwa fine. Yeah, kuna mahali nilienda CCTV zimejaa. Sasa wakaniambia unaona ile CCTV inaniangalia. Nikiketi kidogo hivi napigwa fine. So they have to stand until the shift is over. Many hours. I said, God, hi. Na wengine hawajaokoka hadi sasa, yani hawajapata ufunuo ya kuokoka. Hata hiyo imetupita. Yaani mtu ni waiter, ana uwezo wa kusimama mbele ya watu, lakini hawezi simama mbele ya Mungu. They don't receive the revelation. Praise the name of the Lord. Today God is healing our hearts in Jesus' mighty name. But I want us to thank God because He has a plan for us. He has a plan for us. He has a plan for you. He has a plan for me. Glory be to God. Don't be surprised when we meet 5 years later, even 2 years later, in big places. Not this is one of the big places. So this is a good place. Amen. And we shall meet in more places, doing greater things for God. Bwana Yesu asifiwe sana. The fact that you came to this kesha, Hallelujah. God has great plans. Lift up your hand and begin to thank God wherever you are. Oh, Father, we thank you. Father, we give you praise. Father, we give you honor. Great are your plans. Great are your plans, Adonai. Great are your plans, King of Kings. Wonderful are your plans. Blessed be your name. Blessed be your name. Lift your voice and thank God. He has great plans for all of us. Wonderful and mighty plans. Oh, plans that no eye has seen, no ear has heard. It does not enter the mind of any man. The plan that God has for us. Kosha katalabayanda, lekalabazakayanda. Oh, blessed be your name. Oh, in the name of Jesus. Shakalabazalabalaba. Shalabagandalababuzikala. Come on, continue thanking God. Somebody, zidi kushukuru Bwana kwa sababu ya maisha yako. Likayatarabazikiribaganda. Baba, tunakushukuru kwa sababu haujashindwa. Bwana, haujashindwa na sisi. Haujashindwa kile cha kufanya na maisha yetu. Bwana, haujashindwa. Shakatalabazaya. Bwana, haujashindwa kule unatupeleka. Bwana, haujashindwa na yale ambayo unatenda katika maisha yetu Bwana. We trust you, Lord, because of your plans and your promises and every prophetic word you have spoken to us. We thank you, Lord, in the name of Jesus. We give you glory, we give you honor. Thank you for your great plans. Thank you for your great plans. In the name of Jesus, you are the King of Kings. Just lift your hands and worship the Lord. He is a great God. He is a mighty God. He is a wonderful God. He is a great God. Ana uwezo wa kufanya na kutimiza. In the name of Jesus. Shakala babura malama. Oh. Worship the Lord, worship the Lord. Shakala mashatalama. Zikalala majiri biri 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 shalala manama. Oh, thank you. Baba, tunakushukuru kwa sababu, asante kwa sababu ya hekima yako ambayo imepita hekima ya wanadamu. Bwana, hekima yako ambayo imepita njia zetu na mawazo yetu. Bwana, tunakushukuru kwa sababu ya nguvu zako ambazo hutimiza yale yote ambayo umenena katika maisha yetu. And tonight, Lord, we trust you because you are able to do it. We trust you because you are able to bring to pass, to fulfill what you have spoken. In the mighty name of Jesus. Oh, we bless your name. We bless your name. We give you all the honor. In the mighty name of Jesus.
Thank you for watching this program. We believe this prophetic message has transformed your life. Let us know what the Lord has done for you so we can give thanks together with you today. We would also love to pray with you. Share your prayer request with us via SMS or WhatsApp on 0799 200 100. If you'd like to partner with us, please reach out through the numbers on your screen.